Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako. Asante kwa nafasi uliotupa ya kujifunza kupitia walimu wetu wote. Tunaomba utupe mafunuo ya kile ulichokusudia sisi kujua. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu ndugu zangu, kama nilivyoahidi kwamba nitawaletea sehemu ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Sehemu ya pili ya utangulizi wa kitabu cha Mwanzo. Nitaanza kwa kusoma sehemu ya pili, na hapa tulijikita kwenye sura ya kwanza mpaka ya pili. Siri ya kuelewa Biblia. Maswali manne kabla ya kusoma Biblia. Nani ameandika? Ameandika lini? Kulikuwa na mazingira gani? Kwa nini kimeandikwa? Tukielewa, ukipata majibu ya maswali haya utaanza kuelewa kitabu. Mwandishi ni Musa, karne ya 15 kabla ya Yesu kuzaliwa. Aliandika akiwa ametoka na wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanaani. Kundi la watumwa wasioenda shule, lakini Mungu amejitambulisha kwao na wamemwamini Musa amewatoa. Nasi kwenye safari yetu duniani mpaka kufika mbinguni tunapaswa kumwamini Yesu. Wametolewa kwenda kuwa taifa Kanaani. Kipindi hicho hawakupaswa kuwa taifa bali kakikundi tu, lakini Mungu aliwachagua kwa rehema zake. Watu wachache, dhaifu, wasio na sifa. Mungu akitaka kumchagua mtu hamchagui anayejiweza au wenye vigezo bali walio tayari. Ili kupitia wao apitishe mpango wake kwenye hilo taifa, ampitishe Yesu ili aokoe ulimwengu mzima. Mazingira yao waliokuwa nayo na hali yao iliamuliwa na taarifa walizokuwa nazo kichwani. Tangu miaka 430 Yakobo alipoenda Misri na Yusufu kufariki, wakawa watumwa kwa Misri. Misri ilikuwa taifa kubwa duniani kama ilivyo Marekani sasa hivi. Taifa lililofuatiwa kwa nguvu lilikuwa Wakanaani. Taifa la tatu kwa ukubwa lilikuwa Babeli. Babeli haikuwa kubwa hivyo, ukubwa wake unakuwa hivi. Unakuja hivi. Mataifa haya yote matatu yalikuwa hivi. Walikuwa na utamaduni na maisha yao yaliwafanya wawe na nguvu na kufanikiwa. Utamaduni na maisha viliamuliwa na imani yao. Waliamini miungu na sio Mungu. Walikuwa na elimu na taarifa walizorithi kwa miaka mingi sana juu ya asili ya miungu yao. Walikuwa na majina ya miungu yao, nguvu zao, maisha yao. Waliamini kuwa miungu yao inazaliwa, inapigana, mbabe anakuwa mungu wa wakati huo na anakufa. Walijifunza na kuabudu miungu kulingana na mungu anayewatawala wakati huo na ana nguvu kiasi gani. Hii elimu iliathiri Israeli, akawa nayo kichwani, akawa na taarifa za kutosha. Pia walikuwa na taarifa juu ya hatima ya mwanadamu wa asili yake. Pia walikuwa na mtazamo na taarifa juu ya ulimwengu. Sasa kati ya hizo taarifa walizonazo, ghafla Mungu anamtokea Musa kwenye Kutoka sura ya 3. Na Mungu anajitambulisha na Musa akiwa hamjui Mungu. Kama Musa hamjui Mungu, maana yake kizazi chote cha Israeli hawamjui Mungu. Ila Musa ana taarifa za miungu kwa sababu alianza Kutoka 3:10, nitarudia. Kwa sababu aliuliza Kutoka 3 mstari wa 13 mwishoni nasoma, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambieje? Mungu anajibu Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, mimi niko ambaye niko. Bado Musa aliendelea kumuuliza maswali mengi. Bila shaka maswali aliyouliza tutayaweka sehemu tatu. Swali la kwanza, asili ya miungu. Pili, nini asili ya mwanadamu? Tatu, asili ya ulimwengu. Kama anawapeleka nchi ya Kanaani, anawezaje kuwapa nchi? Musa alijua mtoaji wa vitu hivyo ni miungu, lakini Mungu anajibu yeye ndiyo mmiliki mwenye mali. Kumbuka stori ya sehemu ya kwanza, asili ya miungu. Nitarudia hapa. Kumbuka stori ya sehemu ya kwanza, asili ya miungu. Kwa hiyo kama hujasikiliza sehemu ya kwanza ya utangulizi wa kitabu cha Mwanzo, naomba ukasikilize ili ujue hiyo story. Kumbuka stori ya sehemu ya kwanza, asili ya miungu, mwanadamu na ulimwengu. Zilikuwa stori nyingi, moja maarufu kuliko zote ni Enuma Elish. Ilikuwa inatengeneza taarifa na mustakabali wa mwanadamu, wakiamini yule Ni Mungu. Kumbe sio Mungu, ni stori za uongo ambazo ziliharibu watu kama kawaida. Shetani alipofukuzwa mbinguni, Mungu alipoumba dunia njema, shetani akaja akaharibu, akaanza kuwafundisha asili ya dunia, miungu na mwanadamu, ambayo stori yote ilikuwa na ya uongo, na akafanikiwa kupata mamilioni ya watu na akatawala mpaka Mungu alipoingilia kati na kuamua kumwokoa mwanadamu akianzia na taifa la Israeli. Hii bato tangu mwanzo sio rahisi, na yote ilisababishwa na Adamu alipotenda dhambi. Na sasa Mungu anataka kusahihisha kwenye akili za Israeli na ulimwengu kwa kuwaambia ukweli kuhusu asili ya miungu, mwanadamu na ulimwengu. Kitabu cha Mwanzo ndio fundisho sahihi kuliko kitabu chochote duniani, kuliko elimu yoyote duniani. Tunaona sasa Mungu alivyojibu maswali kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinajibu maswali ambayo Musa alimuuliza Mungu. Mungu ameingia kwenye stori hiyo hiyo aliyodanganya ya shetani. Shetani akitaka kumharibu mtu anaingia kwenye maandiko ya Mungu, anayabadilisha kwa namna tatu. Anakufanya utilie shaka neno la Mungu, anaondoa baadhi ya mistari, anabadilisha moja kwa moja. Ndivyo alivyompata mwanadamu aliyeshindana shetani kwenye hilo michezo ni Yesu. Nitarudia. Ndivyo alivyompata mwanadamu aliyeshindana na shetani kwenye hiyo michezo ni Yesu peke yake. Jamani, hapa nitarudia tena kusoma kwa sababu ni pointi ya msingi. Shetani akitaka kumharibu mtu anaingia kwenye maandiko ya Mungu. Na pia ndio maana tunatakiwa tusome sana neno la Mungu, tusome sisi wenyewe, kwa sababu kama hatusomi na shetani akiwatumia watumishi ambao wanatumika chini ya shetani, basi kazi yao watumishi ambao hawafundishi kama Yesu alivyoagiza, kitu cha kwanza watakachokifanya ni atabadilisha kwa namna tatu. Anakufanya utilie shaka neno la Mungu, anaondoa baadhi ya mistari, anabadilisha moja kwa moja. Ndivyo alivyompata mwanadamu, kama alivyompata Adamu na Eva, na sisi pia tutapatwa kama hatusomi neno la Mungu. Mungu ameingia kwenye stori ambazo shetani amewadanganya watu. Anasahihisha stori kwa kutuambia kupitia kitabu cha Mwanzo. Tuanze asili ya miungu. Kwenye stori ya sehemu ya kwanza, miungu ilikuwa na uwezo wa kupanga mipango, halafu akatokea mwingine akavuruga mipango, lakini hii miungu inaonekana ilikuwa na mipaka. Ilikuwa inaweza kufa au kuuawa. Unaweza kuona haikuwa na maadili, haina wema, japokuwa ukisoma hiyo story unaweza kusema kuna miungu wema na wabaya, kama Waislamu wanavyosema kuna majini wema na wabaya. Ukweli ni kuwa miungu hii haitokani na wema, kwa sababu hata stori yake inaonekana imezaliwa kutoka kwa bahari ya chumvi na ya maji matamu. Tafsiri yake inatoka kwenye machafuko na kwenye nguvu za machafuko. Hii miungu ukiangalia mahusiano yake na wanadamu ni uhusiano wa bosi na mtumwa wake. Hamjali mwanadamu, anamtumikisha mwanadamu, ila yeye anakula bata. Mwanadamu anakuwa mtumwa namna hii. Mungu mbabe atakayetokea wakati huo ndiye atalazimika kutumikia, na akipinduliwa atahamia kwa miungu mingine. Mwanadamu anajikuta akitumikia miungu wengi tangu kuzaliwa. Sasa Mungu anajibu swali. Kwanza anavyojitambulisha, hana mpinzani wake, hana mwanzo, hajazaliwa, hakuna mahali inaonyesha ametokea wapi, kwa sababu yuko siku zote. Tukiendelea kumfuatilia pia utagundua ni Mungu mwenye uwezo, nguvu. Pia Mungu ni mtakatifu, ameuumba ulimwengu katika utakatifu, sio kwa vita. Amemuumba pia mwanadamu kwa udongo mzuri. Utagundua huyu Mungu sio mythology, ni hadithi ya miungu inayozaliwa na kufa. Lakini yeye sivyo. Huyu Mungu anategemea nguvu zake, hana aliye juu yake, yeye ndiyo muumbaji. Uhusiano na Mungu na wanadamu, uumbaji wa mwanadamu. Mungu anamsimulia aliumba toka kwenye udongo. Hakuna miungu yeyote inayoelezea kuwa mwanamke alitoka kwenye ubavu. Ni Mungu tu anaeleza. Stori ya uumbaji, lengo lake lilikuwa kuonyesha uumbaji wa mwanadamu. Uumbaji unaanza kuumbwa kwa mwanaume na unakamilishwa wakati mwanamke alipotoka ubavuni kwa mwanaume. Kuhusu dunia asili yake. Aliumba kwa siku 6, hakupigana katika kuumba. Taarifa ya maji au uovu au ubaya, na kila kitu alichoumba Mungu ilikuwa chema. Swali, uovu ulitoka wapi? Jibu, Mungu hakuumba uovu.
Wala hakuumba dunia yenye uovu, wala uovu sio kitu. Uovu unatokana na mtu kupitia uhuru wake wa kuchagua. Pia watu wengi hufikiri hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, mwanzo wa uumbaji. Mungu alipoanza kuumba duniani. Nitarudia, watu wengi, pia watu wengi hufikiri hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, mwanzo wa uumbaji. Mungu alipoanza kuumba dunia. Tofauti ya miungu na Mungu. Watu wanafikiri uovu uliletwa na Mungu, lakini jibu si kweli. Mungu alimpa mtu uhuru, kwa hiyo hii ni matokeo ya uhuru wa kuchagua. Idea ya Mungu alitaka watu wake wawe kama yeye, Mungu alivyo mwema. Na bahati mbaya mwanadamu akachagua ubaya na kuingiza uovu duniani. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Nitarudia tena maana kitabu kimeishia hapo, kilikuwa kitamu. Mungu aliumba, sorry, nitarudia. Watu wanafikiri uovu uliletwa na Mungu, lakini jibu si kweli. Mungu alimpa mtu uhuru. Kwa hiyo hii ni matokeo ya uhuru wa kuchagua. Idea ya Mungu alitaka watu wake wawe kama yeye, Mungu alivyo mwema. Bahati mbaya mwanadamu akachagua ubaya na kuingiza uovu duniani. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Kitabu kimeishia hapo. Sehemu ya pili ya utangulizi wa kitabu cha Mwanzo. Ni stori nzuri. Ni stori nzuri. Mwalimu alisema kama hatujui historia ya miungu hatuwezi kuelewa kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ni vizuri sana tujue historia pia. Kwa hiyo sasa kitabu Biblia ndiyo ina majibu na majibu ndiyo hayo, tusome wenyewe, tuombe Mungu atusaidie. Karibuni sana, na nitaongezea neno moja. Kuna mtumishi mmoja alisema hivi, kama shetani aliweza kuwashawishi malaika wenye nguvu kutushinda sisi binadamu, je, shetani atashindwa kutushawishi sisi binadamu ambao hatuna nguvu? Na tutaweza kweli kumshinda shetani kama hatusomi neno la Mungu? Ndiyo, tupo kwenye madhehebu yetu, lakini kama msingi wa neno hautiliwi mkazo, basi sisi wenyewe tuamke. Tuamke, tujifunze. Mungu akiona nia yetu atatusaidia. Asante. Nitaletea utangulizi wa kitabu cha Kutoka.